Salamu hizi. Kuna mtu mmoja anaitwa Ricardo Momo Teare der Momo. Anasema yeye Ricardo Momo Teaje der Momo. Anasema yeye anataka kumfanyia matepuzi Dube. Dube atepuliki. Mwambieni Dube atepuliki. Sijui mnanielewa sijui. Please, Mpumelelo Dube atepuliki.
Wape.
Pale hakuna matepuzi.
Sisi ndo tunamjua Dube.
Umeelewa sijui? Hawezi.
Sisi ndo tunamjua Dube.
Sasa kwa Dube amekanyaga ya Tanzania, ameanza timu kuja timu gani? Amekuja Azam FC. Dube anaenda kuoa mke wake. Dube anaenda kufunga ndoa na mke wake. Sasa bwana, Dube anaenda kufunga ndoa. Mshahara wa Yusufu Bakhresa ndio anapata nguvu ya kwenda kuoa. Dube amecheza South Africa hajaoa. Umeelewa sijui? Yule binti ya Ghana amemzalisha tu mtoto, hajaoa. Kwa nini amekuja kuoa baada ya kuja Azam? Mshahara wa kutosha.
Kosa lake nini?
Kosa lake ulijui mpaka amseme anayechekea chooni. Akimsema anayechekea chooni tu kosa lake limeisha. Umeelewa sijui? Dube amesema kuna watu wanachekea chooni Azam FC.
Nyie mkimjua anachekea chooni nyie mtafanyaje nyie?
Akiwasema tu basi.
Tufanye nini? Anachukuliwa hatua.
Anachekea chooni.
Anachukuliwa hatua.
Hata kwanza hayupo, sio kumjua. Hayupo. Kumjua si maana yake kitu kiwepo. Hayupo.
Sasa hayupo.
Tunajiamini hayupo.
Hawezi kufanyaje? Hawezi kufanyaje?
Kwa Dube amedanganya.
Dube sio amedanganya tu. Dube alishakuwa kama yani alikuwa ashatongozwa maskini ya Mungu, kashaingia kwenye 18. Basi analopoka tu chochote kama mwanamke kwanza kumtukana bwana wake wa zamani.
Sasa
Umeelewa sijui? Oh, yule mwanaume we ex maneno kibao rafiki yangu.
Na juzi alikuwa kila
Mbona ukikaa naye?
Ex na andazi achague andazi sijui kitu gani?
Anachokipitia Dube sio tunakifahamu, tunakijua na tunakifahamu sana.
tunakijua. Tunakijua
Mwambieni Ricardo Momo, Dube hatepuliki.
Basi ndio maana
kabisa.
Hakuna matepuzi.
Watamaliza kamba tu.
Ricardo Momo amejua na anajua namna ya
Kuna kitu hujajua.
kama nyie mnavyojua.
Wamemaliza kamba, wamemaliza kamba.
Kuna kitu wewe hujakijua, nisikilize. Kuna kitu wewe hujakijua.
Kamba wamemaliza.
Umesikia? Mimi kuna kitu kimoja nikwambie mwandishi, au sio bwana? Dube sisi ambao tunajua kwamba jambo gani limetokea ambalo linamfanya Dube anakuwa vile. Umeelewa sijui? Ambao tunajua. Umeelewa sijui? Sisi tumeumia. Nakupa sasa chini. Yes, mtu wa chini ya kapeti. Yes, mtu wa chini ya kapeti. Hata sisi tunampa yes chini ya kapeti. Umeelewa sijui? Watu wamekaa chini, kuna kitu kinaitwa ubani mashtaka. Umeelewa sijui? Watu wamemshtakia Mwenyezi Mungu.
Naam.
Umeelewa sijui? Watu wamemshtakia Mwenyezi Mungu, watu wamepiga magoti, watu wamekaa kwenye swala, wamevaa misuli yao, watu wamefunga tano. Watu wamefunga tano. Sasa Dube leo Ricardo Momo anakuambiaje? Oh, nimemfanyia kidogo kisomo, aende akaanza kufunga mechi na Mungu. Wewe umefunga lini? Wewe umefunga. Kwanza uanze kufunga ndio suna inaenda vizuri.
Kwa hiyo ili tumsamee Dube atakiwa afanyeje?
Ili tumsamee Dube hatoki hadharani kama alivyosema yeye kwamba Azam FC kuna watu wakifungwa na timu fulani wanachekelea,
Naam. Wanachekea chooni.
Akiwataja tu basi.
akiwataja tu amejitepua mwenyewe.
Tego limetoka.
Kama asemi tepuzi ile aliondoki.
Hata kidogo.
Mbona nyie wenzenu walimtoa fedha akisema anakula ugali na sukari?
Fei hawajamtoa. Fei tumwanyang'anya. Wewe kumtoa unajua wale kwa sababu wale unajua wewe hujui kwa nini wale wanajiita wenyewe utopolo. Juzi tumetoka kujiita utopolo. Umeelewa sijui? Wao wanajiita utopolo kwa sababu maana yake hamna kitu. Nikuulize swali moja. Au sio bwana? Nikuulize swali moja. Wale wameitwa kwenye kikao na mheshimiwa. Au sio bwana? Mheshimiwa kuna nchi mmoja tu bwana wewe mheshimiwa rais. Mheshimiwa atakuwa nani? Mheshimiwa rais.
Medali ya kafu.
Wameenda kuchukuliwa hapa. Medali gani? Nchi ina miaka 100 ina medali ya kafu ya ubingwa bwana wewe. Upi ushiriki ushirikisho gani?
Ubingwa nini?
Bingwa shirikishi.
Ubingwa nini huo?
Bingwa anashirikiana na mtu. Bingwa mmoja tu, hakuna kushirikiana.
Hamna basi wao mabingwa
Mabingwa nini?
Kwa nini?
Mabingwa nini?
wa ligi kuu.
Ligi gani? Yanga anacheza ligi hii miaka 100. Ndani ya miaka 100 Yanga amechukua mara 59, mwenzake akachukua mara sijui 48 sijui. Au unasemaje hapo? Mabingwa Yesu kila siku hao tu. Yaani Simba na Yanga hawawezi kujiwekea malengo kwenye ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Hii ni ukufeli kwa kiwango cha lami. Ila wao wenzao wakifeli kidogo tu. Hao bwana, wakifeli kidogo tu maneno kibao mitandao. Hivi hata hii mechi ya leo umeona hii? Yule refa amefanya vile kwa sababu ya kulikuwa na mpango maalum. Si umeelewa sio?
Mpango, mpango.
Mwandishi hujaona. Wewe haujaona, au sio bwana? Labda uko umeenda msalani kidogo.
Alikafirika binadamu huyo.
Nikwambie kitu kimoja. Refa nani? Feisal Salum, Feitoto, Feza. Unabidi umalizie na Feza. Feisal Salum, Feitoto.
Luka Modric toto kabisa fedha.
Umeelewa sijui? Faisali anakuja kusukuma mtu anaitwa Trabita.
Na marhaba marhaba.
Astaghfirullah lazim. Eti Trabita anakuja kumsukuma Fei. Ah, wewe unajua kama mchezaji atakacheza AFCON hiyo? Wewe Trabita unaitwa Africa Coast, unaitwa timu ya taifa.
Nani haitwi hata kwa bure haitwi.
Ah, unamsukuma Fei. Wewe na Fei mchezaji mkubwa nani? Umeelewa sijui? Anamsukuma Fei, anataka kumwangusha chini. Unakaa unamwangalia.
Imekuwa vita.
Labda refa kaona kwamba ile ni ugali, kuna ile tunaita ugali kama cheza
Ugali gani?
Hamna ugali wala ubwabwa.
Ugali gani?
Hamna ugali
Ugali unakaa kichwani. Ugali unakaa kichwani. Wewe ushaona ugali unataka kumpiga mwenzako kichwa unatoa ugali.
Ugali gani?
Ule sio ugali ule mzee.
Ugali gani?
Huo ugali makande, hayo makande sio ugali.
Hakuna cha kumsukumiza. Huo sio ugali.
Ule sio ugali.
Umeelewa sijui mwandishi? Huo sio ugali. Wale vijana ambao kwanza hivi unajua kwamba sasa hivi hela haitoki mfuko wa shati.
Nyie mjui kama hela toki mfuko wa shati. Siku hizi mwaka jana mwaka juzi, au sio bwana?
Wapi za chini hao?
Ule upande wa utopolo ule, au sio bwana? Wao ni kwa hela anatoka mfuko wa shati, afu anayepewa angaliwi. Lakini sasa hivi hela bosi anakuangalia mpaka sura. Anakupa hela, anajua ni shaku.
Anakupiga selfie.
Ukirudia tena kuchukua mara ya pili anakuambia, ah, bwana wewe Dula usio uchukua.
Bwana.
Mwaka jana mwaka juzi alikuwa anafanya vitu mkono. Anyosha tu, hajui anayechukua hata ukirudia anabaya.
Leta nakuja twende.
Sasa hiyo inapunguza nini?
Aende kwa kinachopunguza morali timu imeisha.